Katika makala yetu ya leo kuhusu Ifahamu China, wakulima wachanga eneo la Zhejiang Mashariki mwa China wamegeuza kilimo kuwa na ufanisi mkubwa zaidi kwa kutumia teknolojia mpya. Tazama.
Yao Jianbo kutoka jiji la Yiwu hapa Zhejiang amebadilisha msingi wa uzalishaji wa mbogamboga kuwa shamba la kisasa la kidijitali. Wakulima wengi wametembelea shamba hili la kidijitali kuomba ushauri kutoka kwa Yao kuhusu jinsi ya kutumia mfumo wa kidijitali wa kilimo ili kufanya kilimo kuwa chenye ufanisi na kuokoa gharama. Yao amekuwa mvumilivu sana kuwafundisha wakulima chochote anachojua. Yao ambaye sasa ana umri wa miaka 30 alihitimu katika kilimo chuoni. Wakati teknolojia ya kidijitali inavyobadilisha sekta ya kilimo, amekuwa mwepesi kukumbatia mabadiliko haya. Hata hivyo, kizazi cha zamani cha wakulima kilizoea mbinu za jadi za kilimo.
Njia ya kitamaduni ya kufanya mambo inawafanya wajisikie vizuri zaidi kwa sababu wanaweza kusimamia bajeti yao na kudhibiti uzalishaji. Inaeleweka kuwa wakati mfumo mpya unapofika, majibu yao ya kwanza ni kusema hapana.
Mkulima mwingine kijana Yu Hui kutoka kaunti ya Jinyun ya jiji la Lishui huko Zhejiang ametumia mbinu bunifu ili kutoa fursa nyingi kwa wafugaji wa bata wa kienyeji. Yu anamiliki kiwanda cha usindikaji ambacho sio tu cha kukusanya mayai ya bata kutoka kwa wakulima wa ndani, lakini pia bata kwa ajili ya nyama yao.
Yeye hukusanya mayai ya bata kila siku na hata kuwanunua bata wanapoacha kutaga. Hii inatupa wafugaji utulivu mkubwa wa akili, kwani hatuna haja tena ya kuwa na wasiwasi wa kushindwa kuuza bata wetu au hata mayai.
Wazazi wa Yu pia ni wakulima, lakini tofauti na wazazi wake, Yu ni mzuri sana katika uuzaji na chapa. Anajitahidi kujenga Jinyun Duck kuwa chapa inayojulikana zaidi kote China kwa maarifa aliyojifunza chuoni.
Tunanunua mayai kwa ajili ya usindikaji zaidi, na bata wasipotaga mayai tunanunua pia bata kwa ajili ya nyama. Wafugaji wanajisikia salama zaidi na tunakuwa wanunuzi imara wa kutatua changamoto za mauzo na soko inazidi kuwa imara zaidi.